Watu walibeti ndoa yetu. Ni kweli. Watu walibeti wakasema kwamba hamfiki hata tunawapa mwezi mmoja tu, walikuwepo mwezi fulani na venyewe vikawa hivi hivi, si unaelewa? Nimeamua tu kuwaweka watoto wangu mbali na maisha ambayo sio ya kwao. Wana dream zao pia wenyewe wanasema. Kwa hiyo hawa pia hawayapendi maisha yangu ambayo niliyoyaishi. Napostia picha zangu za zamani na mtu ambaye alikuwa ex wangu hana faida na mimi. Tulishamalizana kitambo almost sijui miaka 8 9 huko. Ndio wakati nimpigia simu nikamwambia hivi unahisi unachokifanya? Akasema huwezi kuzungumza na moyo wangu. Moyo wangu ndio unasema. Unasema ise huyu nadhani kadata.
Snura amewahi kusema kwamba katika historia ya kutoelewana kwenu kwamba unamwonea wivu.
Mimi naangalia mtu ambaye wenye level zangu ndo napambana nao. Kama ndio tabia yake ataendelea namna hii kwa mtu mwingine, basi Mungu atakuja kumuonyesha sehemu nyingine, lakini isionekane kwangu kwamba mimi ndio nimemharibia maisha yake.